Kwa sio kuangalia game ilikuwa nzuri pande zote. Ulikuwa unaona kila timu inashambulia. Tumetengeneza nafasi nyingi, baadhi tumeweza kuzitumia na wao wametengeneza nafasi nyingi, baadhi wamezitumia. Kwa hiyo mpira ni nafasi unazozipata kuweza kuzitumia vizuri, na tunashukuru wachezaji wameweza kupambana kadri ya uwezo wao, na kulingana na safari tuliyotoka, uchovu wa safari nao umechangia, kwa sababu tumetoka Dar es Salaam kucheza mechi na Azam, baada ya mechi tukaanza safari kuja huku. Kwa hiyo tumekosa muda hata kufanya masahisho ya mechi na Azam, na kwa amekosa mwalimu anakuwa amekosa. Lakini yote kwa yote ni kuwashukuru wachezaji, wameweza kupambana kadri ya uwezo wao na kuweza kupata matokeo. Kama ulivyoona, hakuna mchezaji ambaye alikuwa nyuma, kila mmoja ameweza kupambana kadri ya uwezo wake pamoja na uchovu wote. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru wachezaji, wamepambana na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuzipata hizi tatu, matumaini bado yapo. Kwa hiyo kikubwa mashabiki na viongozi wetu waendelee kutusapoti kwa nguvu. Hii inawezekana, haijaisha mpaka ishe, ndio kauli yetu.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kwenu ninyi kuweza kufanikisha kupata matokeo ugenini na kuitazama kwenye nafasi mliokuwepo ni nafasi ya chini sana kupata matokeo kwenye uwanja ugenini? Kwanza kama viongozi mmetumia nguvu kiasi gani kuhakikisha kuwa timu inapata matokeo?
Hii mechi walioamua ni wachezaji. Kama ulivyoona, kwa wachezaji wao wameamua kuitaka mechi, kwa sisi tunahitaji kushinda mechi ili tuweze kubaki at least tuende kwenye playoff, unaona? Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru wachezaji wenyewe. Kama amua mwalimu amefanya kazi yake nje ya uwanja, viongozi wamekaa nao wakawaambia wachezaji, nyie tunaomba mtusaidie mechi muimalize wenyewe. Kwa hiyo wachezaji ndio wametumia nguvu nyingi kuliko hata viongozi. Viongozi ni maneno tu.
Nafikiri kuna muda ulionekana unalalamika kipindi cha pili mara baada ya Pamba kuongeza bao la pili.
Yeah.
Uliona nini?
Tulikuwa tunahitaji ushindi, tulikuwa tunaongoza. No, walitangulia wao kuongoza. Kwa hiyo inauma goli lilivyorudi, unaona? Wakati unatafuta goli afu wenyewe wanapata goli. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeniumiza sana, lakini limeniumiza kwa sababu nilikuwa nahitaji matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu imekuwa hivyo.
Kwa uzoefu wako pengine wewe umewahi kuwa mchezaji pia. Kwa kipindi kama hichi hapa wachezaji wanapambania maisha yao kwa msimu ujao, lakini pia timu kama timu inahitaji matokeo ili kuweza kumaliza kwenye nafasi ngumu. Unafikiri kwa wachezaji wanapitia kipindi kipi hasa?
Wanapitia kipindi kigumu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu anaweza kujishika, ni wachezaji ambao wanajitambua.